Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndio tunamshukuru Mungu, ndio tunaamini kama tuko naye hapa. Tunafika wakati mzuri ya kusikia neno la Mungu. Tulianza toka Ijumaa na mgeni wetu mwenye alitoka Goma. Sasa vile niliwatangazia Jumapili ilipita, kama tulikuwa tunangoja mgeni mmoja kutoka Goma, mhubiri KULIMUSHI. Fika hapa ile Jumatatu na lendi Jumatatu, na akahubiri hapa Ijumaa, na hivi tunaendelea tena na yeye leo. Hivi tunamkaribisha mzee KULIMUSHI aweze kutupatia ili Mungu alitia kwa moyo wake. Karibu ndugu.
Wakati
Biblia inatuambia tuisome katika Zaburi 100. Mbele tusikie neno la Mungu. Tasoma Zaburi 100. Psalm 100. Tunasoma mstari wa kwanza, inasema: Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Servez l'Éternel avec joie.
Mtumikieni Bwana kwa furaha.
Venez avec allégresse en sa présence.
Njooni mbele zake kwa kuimba.
Sachez que l'Éternel est Dieu.
Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu.
C'est lui qui nous a fait
Ndiye yeye aliyetuumba
et nous lui appartenons.
na sisi tu watu wake.
Amen.
Amen.
Leo ndio siku ya pili ninakusanyika mahali hapa. Nikusanyika na Yesu ya kama mnaita Jumaa sijue, Friday sijue. Na mimi ninajua vile na nyinyi hamjui. Hawezi chekea mtu juu hajui. Juu naye anajua kena we haujui.
Amen.
Sasa kuna kitu fulani ninaona ndani yenu haiko ya mzuri. Inakuwa kama vile muko watu balishurutisha kuya kanisani. Hamuna hata na furaha ya wokovu. Ni juu ya nini? Ndiyo vile muko. Mungu yeye peke anasema katika neno lake. Haiko mimi ndio ninasema. Si tunaisoma? Anasema poussez vers l'Éternel des cris de joie.
Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote.
Mfanyie Bwana kelele kwa furaha. Vous tous habitants de la terre,
Nyi wote wakaaji wa dunia,
servez l'Éternel avec joie.
mtumikieni Bwana kwa furaha,
Pas avec contrainte, haiko kwa makazo, lakini kwa furaha.
hapana kwa makazo.
Haleluya.
Amen.
Hamfanani hata kanisa la ujumbe, basi muko hivi. Ndugu anapiga kinanda, ndugu analeta nyimbo vema mzuri sana. Wewe unaona watu wako mpaka hivi. Kwa sababu mlilogewa, Mungu awasaidie. Tukamate Zaburi 150, ndio vile mnasema 150. Nisibaseme mubaya hapana. Watu wanaonyana. Inasema hivi: louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance.
Msifuni Mungu katika pahali pake patakatifu, msifuni katika anga la uweza wake.
Endelea.
Msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake.
Endelea.
Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi. Msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Hamuna pumzi. Bwana anapenda tumsifu na kila kitu yote. Kwa ngoma, kwa filimbi, kwa matoazi yanayolia, kwa matoazi yanayolia sana. Bwana anapenda hiyo. Mumsifu kwa kuimba na kucheza. Haleluya. Sasa nyie mnakufa nini? Hata mtu ni msilimu, mbele ya Mungu hakuna usilimu. Hata kama uko president wa nchi, lakini ukimwamini Bwana Yesu, si Naomba utembelee sheria za Mungu. Amen. Mumsifu Bwana kwa kuimba, mumsifu Bwana kwa zeze, mumsifu. Neno la Mungu linasema hivi, mbele tusikie mahubiri ndani ya kitabu cha Yeremia. Yeremia 48
48
mstari wa 10.
mstari wake wa 10.
Mesiseme hii andiko ibatimilikia, hapana, nabasomea tu. Inasema hivi: maudit soit celui qui fait avec négligence l'œuvre de l'Éternel.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu.
Amen.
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 Na amina nayo haikuwake leo. Aseme alaaniwe anayefanya kazi ya Mungu kwa udhaifu. Mtu anakuja mkalio manyumba hamkulake, nani anakukulisha? Tusimame tumsifu Mungu. Kuya tena imbishe ile nyimbo. Tumsifu Mungu kameme. Tumsifu Mungu hata kama hatutahubiri, lakini ile Mungu anaona tunampigia vigelegele, kila mtu anamsifu Mungu naye atafurahi. Tusimame tumsifu Mungu. Karibu kwa nyimbo kwenu. Ile nyimbo iliongoza ile, ongoza tena vile vile. Tutakuwa kanisa la modeli gani? Aha. Kamati hata dakika 5.
Kweli tumemuona asiyebadilika, Yesu
Quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Amen. Wakati tunakuja ndani ya nyumba ya Bwana, Biblia inatuambia tukuje na furaha, ukijua mahali Mungu alikutoa. Najua kuamini Bwana Yesu iko kitu ya shangwe sana katika maisha ya wanadamu, sababu si tuna matumaini.
Amen.
Hata nikiondoka katika mwili, nina matumaini, ninajua mahali ninapoenda. Wengine wao wanajua kama furaha yao ni kudunia, wanakula, wanafanya kile wanataka, hawana matumaini ingine. Lakini wewe una matumaini. Mwaima miliari za watu kudunia, Mungu amekupenda wewe, Mungu amenipenda. Kwa nini hawezi furahia hata hii? Ase mumsifu kwa matendo yake makuu.
Amen.
Mambo Mungu anakutendea anastahili sifa.
Amen.
Mungu angelipenda si angekuumba ukuwe kidudu. Mungu angependa angekuumba ukuwe bila Mungu, ukuwe mpagani sana wapagani wengine. Lakini Mungu amekuumba mwanadamu, mtu kwa mfano wake.
Amen.
Tena Mungu amekujalia neema kwa watu wote wenye kupotea, yeye amekufunulia neno lake. Kwa nini hawezi kushukuru Mungu juu ya hili?
Amen.
Mimi ninawaza kama vile maandiko inasema katika Watesalonika, furahini kila mara. Mtoto wa Mungu ni mtu wa furaha, kwa wakati yote ni mtu wa furaha. Barabarani mtoto wa Mungu ni mtu wa furaha. Hata na ndani ya chumba chako cha kulalia unaona kitu kubwa Mungu alikupatia maisha, unafurahi. Hata bila pesa. Watu leo wanafurahia pesa, akiona ana pesa njoo inampa furaha. Lakini mtu wa Mungu, mtu mwenye aliokolewa kuombolewa kwa damu ya Yesu, unapaswa kumshukuru Mungu kwa kila wakati.
Amen.
Mungu awatembelee mwa hii kanisa la hapa, kama ndio Ongata, kama Ongata. Mungu awatembelee. Mjifunze kuwa na furaha ya wokovu. Kama kuna kitu mtu aliweza kufurahia ni wokovu.
Amen.
Ndio, ni wokovu. Kuna watu wengi wana pesa lakini hawana na salama. Iko na pesa nyingi sana, ndani yake hamna salama. Kuna watu wengi wana pesa, Mungu amefanya kwa namna pesa zile hazimfalie, hakule mzuri, halale vizuri, lakini ana pesa. Lakini wewe mwenye uko na Yesu, unasikia uko huru, unatembea, unalala, unajua mbingu zinakuchunga, unalala usingizi, hauna hata na mafikiri yoyote.
Amen. Amen.
Kwa nini usimsifu Mungu? Mungu atujie msaada, tuelewe kitu Mungu alichotupatia. Mungu ametupa wokovu ya bure, bila pesa, bila masomo, bila kitu, lakini amekuchagua, anasema wewe, wewe, wewe kamata. Mungu ashukuriwe sana. Kuna watu wengi wanamtafuta Mungu, lakini Mungu anasema wewe sikujua. Tunaona katika Biblia, nawaza ni kitabu cha Luka. Siku moja Bwana Yesu yuko atembea, kulikuwa watu wawili kama watatu sijue, wakamuona Yesu. Mmoja akasema, Bwana, mimi ninataka nikufuate mahali pote uendapo. Yesu akamwangalia akaona huyu haiko kwenye kitabu cha uzima. Akamwambia hivi, wewe utanifuata wapi? Mbweha ana tundu mahali anapolala, ndege ana chicha lake. Mwache nisome hiyo andiko. Ndani ya Luka sura 9 inaomba mjifunze kuwa na furaha ya wokovu. Wokovu mtu anaifurahia. Mungu amekupatia kitu kenye wengine hawana. Unajua kama leo hata kama bombu iniangukie nikufe, mimi sikufe kama vile mpagani. Ninajua siku moja nitafufuka. Ndani mwangu mna uzima wa milele. Haleluya! Ni kitu ya kufurahia. Mtoto wa Mungu hakuwake hivi. Saa yote uko mpaka hivi. Saa Hiyo tuko mpaka hivi. Hapana, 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 hiyo ni msimamo mbaya. Luka sura 9, Luka 9 mstari wa 57, kama sidanganyike. Ndugu, unaweza soma kama umepapata. Luka 9:57.
57.
Pendant qu'ils étaient en chemin, un homme lui dit, Seigneur, je te suivrai partout où tu iras. Jésus lui répondit, hein?
37. 37.
57, 57, kama njoo 50.
Okay. Ndio.
Soma.
Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata popote utakapokwenda.
Aha. Aha.
Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kujaliza kichwa chake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akamwambia mwingine, nifuate.
Mm.
Akasema,
Achia hapa. Achia hapa. Unajua kuna wakati unaweza penda Yesu. Unasema mimi ninataka nimtumikie Yesu. Kama wa watu wa madini vile tunaona wanashitatanua. Huyu mtu akamwambia Yesu, Bwana, ninataka nikufuate mahali kote uendapo. Ilitoka kwa moyo wake, nitakufuata mahali kote unapoenda. Bwana Yesu akamtazama, akaona huyu simjue. Akamwambia, mimi utanifuata wapi? Nitakubeba wapi? Sina nyumba, sina mke, sina kitu, nitakubeba wapi? Nitakupatia nini? Lakini akaambia yule waliyekuwa naye pale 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 pale, akamwambia wewe kuja unifuate. Haleluya!
Amen.
Huyu mwenyewe Yesu aliita, yeye akajibu hivi, unihurumie, niko naenda natafuta watu sababu baba yangu amefariki, nitafute watu wa kunisaidia kwa kumzika baba. Yesu akamwambia, acha wafu wazike wafu wao, wewe nifuate. Alikuwa amekatalia huyu, anaita huyu. Kwa nini hawezi shukuru Mungu kwa hilo? Hata kama mwili inakuwa dhaifu, si unaweza kumshukuru Mungu kuona Mungu amenipa wokovu, Mungu amekujua, Mungu amekupenda, si umshukuru juu ya hili. Mungu muumbaji wa mbingu na dunia, Mungu aliyeumba jua na mwezi, Mungu amekujua. Haleluya! Nisijue kama kuna jambo ya kushukuru dunia isitojua kuokoka.
Amen.
Na unajua hii neno tunaloliamini haiko kama vile madini. Siye tumepewa neno la original, neno la Mungu, neno la mitume na manabii, neno lenye Paulo aliamini, neno lenye Petro aliamini, neno Isaya aliamini na sijue na Ezekiel na wale wote.
Nasi. Amen.
Neno ambalo Yesu alihubiri yeye mwenyewe ndio neno unaamini, ndio neno unaamini. Kwa nini hawezi shukuru Mungu? Mungu atusaidie. Inaomba muelewe mambo ya Mungu. Amen.
Amen.
Mungu ametutosha mbali. Hapa kwenye tuko, wewe hauko Mkenya, wewe hauko Mtanzania, wewe hauko Mkongomani. Mungu kwa neno lake la kweli amekufanya kuwa mtu huyo mmoja. Kwa nini hauwezi shukuru juu ya hili?
Amen.
Uende Kenya, unajua nitakuta ndugu zangu huko. Uende Uganda, unajua nitakuta ndugu zangu huko. Uende Ulaya, uende haizuru wapi. Mungu amekuwa na watoto yake mahali pote, na wale wote ni ndugu zako. Kwa nini hawezi shukuru Mungu? Biblia inasema atakayeacha baba ama mama yake ama nyumba ama sijue vitu gani vitu gani juu ya Yesu, yeye anasema nitakupatia mara mia yale uliyoyaacha.
Amen.
Basi tutafute hiyo andiko. Kama kuko mtu mwenye alipaswa kuwa na furaha ni Mkristo.
Ni Marko sura 10 mstari wa 28. Marc 10, 28.
28.
Pierre s'est mis à lui dire, voici nous avons tout quitté et nous t'avons suivi.
Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Jésus répondit, je vous le dis en vérité, il n'est personne qui, ayant quitté à cause de moi et à cause de la bonne nouvelle, sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres, ne reçoive au centuple présentement dans ce siècle-ci des maisons, des frères, des sœurs.
Mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na mateso katika ulimwengu huu na uzima wa milele ulimwengu ujao.
Amen. Najua siwashurutishe, lakini hiyo ndiyo maoni yangu. Hakuna kitu ya kujivunia kama vile kuamini Yesu. Kweli hakika, kitu ya maana sana, kitu ya maana sana. Mungu awasaidie, lakini ninapenda niwaonyeshe kitu kimoja. Mnajua mtu akianza vibaya ni kugumu amalize vizuri. Mtu akianza mbaya anamalizaka tu vibaya. Unajua wakati mtu anaamini kama vile nyinyi mungali wachanga, hawa wandugu wake na wabaseme na waza wanamaliza miaka 40 mwa hii ujumbe na zaidi wenda na waza kweli. Hawa wote wamezeeka mwa hii ujumbe. Wewe unamaliza mwaka moya tu. Mwaka moya wanasema makusanyiko itaanza saa 3 unakuya saa 5. Hasa utaishiaka wapi? Nyinyi mnakusanyika karibu limoya mjuma, siku ya leo tu. Siku ya tano hamuonekane kukanisa. Siku ya tatu hamuonekane kukanisa. Siku ya yenga tu, na ile siku ya yenga unakuya saa 6.
Siku ya Jumapili.
Sasa mutaokokaka ye? Neno la Mungu si wale waliolipokea. Biblia inasema walilipokea kwa furaha.
Amen.
Mie mwenyiko na baeleza mie huyu, mimi nilipokea hii ujumbe kwa furaha. Sababu maishani mwangu nilikuwa mtu wa hivi, nilikuwa mateso mingi sana. Kichwa changu ilikuwa inajaa shida. Nilipoenda kanisani kusikia hii ujumbe, nikasikia furaha inajaa ndani ya moyo wangu. Sababu mhubiri mwenye alihubiri siku ile akagusia maisha yangu kabisa kabisa, akakuwa sasa mtu ananijua. Nikajikuta mambo yote iliyokuwa siri kwangu kwa moyo wangu, mhubiri akayaeleza, hanijue yeye Mnyarwanda, mimi Mkongomani. Nikashangaa, nikasikia roho inaniambia huyu haiko mtu anakunenea, huyu ni Roho Mtakatifu. Na hiyo hiyo siku moja mimi nilikusanyika mara moja tu na nikabatiziwa hiyo hiyo siku moja. Sikurudia kanisani mara pili, nilikuja ilikuwa siku ya nne. Siku ya nne mnasema jeudi. Ilikuwa siku ya nne, na hiyo hiyo siku ya nne Mungu akaweka maisha yangu yote wazi. Nikasema sitafanya tena moyo mgumu. Hapa ni Mungu amenifungua. Wakati wameuliza nani amemkubali Bwana Yesu na kumpokea kuwa Bwana wa maisha yake na abatiziwe mjina la Yesu Kristo ndani ya maji mengi. Hiyo hiyo siku mimi nikaweka kidole juu nikabatiziwa. Bakaenda nibatizia kumtoni ya uchafu kama vile mitoni naona inatiririka hapa kwenye tuko kule kwa pastor. Toni ya uchafu inajaa tu vidudu tu kwa kutembea mmaji tu kwa uchafu uchafu. Sikujali na ile yote. Mimi nilikuwa naona ahadi ya Nikaingia ndani ya maji, sababu hiyo wakati nilikuwa nagonjwaka ugonjwa ya amibe. Nilikuwa nagonjwa amibe, ilikuwa inanisumbuaka kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi. Wakati niliingia ndani ya maji nikawaza hivi, maandiko inasema Mungu ni mponyaji, ataponya magonjwa yetu yote. Kumbe na amibe nayo Mungu ataiponya.
Amen.
Nikaingia ndani ya hiyo maji, maji ya uchafu, banafunga hivi, banakata majani, banafunga kusudi maji ipime kuvimba kidogo. Nikaingia mle ndani, mimi nikafungua mpaka na kinywa, nasema hii maji banaombea kwa jina la Yesu, ikiingia na ndani ya tumbo itaua na amibe. Na Mungu akavifanya. Na tangia siku ile sikugonjwa amibe mara tena.
Amen.
Hiyo ni mwaka wa 89. Ni kusema Biblia inatuambia wale waliopokea neno la Mungu kwa furaha. Soma ndani ya kitabu cha Matendo sura yake ya 2. Watu wamechoka na neno la Mungu, wamechoka, watu wamekosa waende wapi. Matendo sura yake ya 2, nafikiri ni mstari wa 42 na moja.
21. 41.
Ceux qui acceptèrent sa parole furent baptisés, et en ce jour-là, le nombre des disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes.
Nao walilolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Kwa Swahili yetu ya Kongo wanasema wale waliopokea neno lake kwa furaha.
Amen. Wale waliopokea neno lake kwa furaha wakabatizwa.
Kwa furaha. Wakati mtu anakuja kanisani, Mungu anazungumzia maisha yako. Kama njo siku Mungu amekutembelea, unasikiaka ndani yako mniingia furaha. Ahadi za Mungu zinaleta furaha ndani ya roho ya mwanadamu.
Amen.
Wale waliopokea hilo neno kwa furaha wakabatizwa.
Amen.
Mtu anapokeaka ubatizo kwa furaha. Kama umebatizwa, banasema kesho kuna makusanyiko, hata mvua ya mawe inyeshe, utaipita ndani, na japo hauna na mwavuli, unasema sitakosa makusanyiko. Unasikia uko na kitu kenye hauna. Mimi nilipokea ujumbe, nilienda kusanyika, mke wangu hakujua, sikupenda kumwambia, sikumwambia. Nilibatizwa, mke wangu hana habari, hakujua. Lakini siku ile anaona narudia, mi wote najaa furaha. Anasema, ha, maraba ni nini? Mbona naona unafurahi sana? Namwambia utajua. Nilisikia nimepokea kitu kenye nilikuwa sina. Mimi ninampenda Yesu, ijapokuwa nina madhaifu, lakini nampenda Yesu. Ndiyo, nampenda Yesu sababu najua neno la Mungu linatueleza katika Wagalatia ya kwamba sisi tuliobatizwa ndani ya Yesu Kristo tulimuvala. Mimi sina oga, sina oga mbele ya mtu yeyote wakati najua nina Yesu.
Amen.
Kitu kinanileta oga ni wakati ninaanguka mumakosa. Unasikia roho inafadhaika sababu najua hapo ninamwacha Yesu. Lakini wakati nasikia roho yangu hamna hukumu, nasikia inanipa furaha.
Amen.
Wale waliopokea neno lake kwa furaha walibatizwa. Na wakati umebatizwa, niliwaambia ile juzi, kubatizwa ni engagement. Engagement
Kusudio ya dhamiri safi.
ni engagement. Ni kama vile wakati mtu anaenda omba kazi, wakati wanakupa kazi unasaini engagement. Kama nikiiba wanifukuze, kama nikikosa kwa kazi wanifukuze, kama unasaini. Na ubatizo ni engagement.
Amen. Ni kama vile mkataba.
Unajiangaje we mwenyewe mbele ya Mungu. Katika shida nitakuwa mwaminifu kwa maneno yako, katika raha nitakuwa mwaminifu kwa maneno yako. Hii andiko tumemaliza soma, neno Atakayeacha baba, mama, nani, shamba, nyumba kwa ajili ya jina langu, anasema atapokea mara 100 yale yote aliyoyaacha, na mwa ile mara 100 wanaongezamo na mateso. Maisha ya Kikristo mna mateso. Hawezi ingia mumbingu kama vile mtu anaingia kwenye toilet. Mtu anaingia kumbingu na huko natoa jasho. Mpaka na wamalaika wanashangaa. Waimbaji huko kwetu wanaimba na malaika watashangaa.
Amen.
Mungu anaona huyu ndiye shujaa aliyeshinda vita kudunia. Mtu kuingia kumbingu ni vita. Unashinda uasherati, unashinda wizi, unashinda bongo, unashinda kiburi, unashinda ulimwengu. Unaingia kumbingu mpaka na wamalaika wanashangaa.
Amen.
Ile yote inatokana na nini? Inatokana na engagement uliyoikamata pamoja na Yesu.
Tuyo ya Nzambe.
Mungu atusaidie. Inaomba muelewe kitu gani mlipokea.
Amen. Amen.
Hamuko wanamemba wa kanisa, muko wanamemba wa mwili wa Yesu Kristo.
Amen.
Inaomba mnaelewa. Muko watu tofauti ya Wakenya. Ijapokuwa mnaishi nchi ya Kenya, lakini mwenendo wenu tofauti ya watu wanaishi hapa. Kama Mkenya anatembea kuume, wewe tembea kushoto. Kama Mkenya anavaa nguo ya kuishia, wewe vaa nguo ya kufunika huko. Kama Mkenya anakuwa na nywele ndefu, wewe kuwa na nywele fupi. Tuko tofauti ya watu yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaomba watu ya nje waone aba watu ni wadogo, lakini wana kitu ambacho sisi hatuna. Kwa nini hao watu wanajaa furaha? Kwa nini wanafurahi? Mbona hawana kazi, hawana pesa, hawana kitu, lakini saa yote unaona ni wenye kufurahi. Na wakati wanakuuliza unafurahia nini, unasema mimi nilimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ninajua naweza kuwa siko tena hapa duniani, lakini nilihaidiwa uzima wa milele. Haleluya. Naomba kumfurahia Yesu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ingia mkanisa na furaha. Unajua hivi Mungu amenijalia neema ya kukusanyika leo. Ni kusema hautakubali nirudie vile nilikuja. Kuko mambo unanitayarishia, mambo mazuri tena. Kuja na furaha. Mungu hata kuua, Mungu hata kutobola macho. Kama macho yako inatobolewa, Mungu ataifungua kama unamwamini kwa kweli. Sababu amesema mulete mizigo yenu yote, mulete shida zenu zote, nitawachukulia, nitawabebesha mzigo mwepesi. Haleluya. Mie ile njo kitu inanipatiaka furaha zaidi. Nasikia anakuambia leta mizigo yako, leta. Kama ni njaa nitachukua, kama hauna mume nitakutafutia, kama hauna mke nitakutafutia, kama hauna nyumba nitakupa, kama hauna kazi nitakupa. Biblia inasema dunia na vyote vyenye kuwa ndani ni mali ya Mungu.
Amen.
Sasa nitanungunikia nini? Nitafadhaika kwa ajili ya nini? Mganga anaweza tunza, lakini kuna mponyaji mmoja tu, ni Yesu Kristo.
Amen.
Hasa wakati umempokea huyo Yesu, kwa nini usikuwe mtu wa furaha? Mungu atusaidie.
Amen.
Je, mnakwazika? Mnaumia? Mungu awasaidie munizoee, sababu nitafanya hapa miezi hiyo wenda na zaidi, munizoee. Hivi ndio mimi nakuwaka. Mimi siko Baseme, mimi siko Adelard, mimi niko namna yangu.
Amen.
Kila mtu na namna yake.
Amen.
Mimi siko Bulumba, mimi siko Bwira, mimi siko Salomo, mimi niko KULIMUSHI.
Amen.
Kila mtu na namna yake Mungu anamuita. Mimi najua Mkristo ni mtu wa furaha.
Amen.
Mkristo ni mtu wa raha. Mkristo haiko mtu wa hivi hivi, wa kushikunja hivi, wa mateso mateso. Hapana, hapana. Twende sasa mu mahubiri yetu ya leo. Tusimame. Sasa sijue nitachukua muda ya saa ngapi, kama ni saa moja. Kule kwetu mimi ninaweza hubiri hata na saa 8, hata na saa 10. Naweza anja asubuhi nafikisha jioni. Sasa hapa ninaomba tutembelee kwa utaratibu yenu tu, mko wadhaifu sana. Mtu akienda na nyie na vitesse, kama vitesse mnaita je? Mtu akienda na nyie na speed ya huko kwetu Pasukia munjia. Kumbe twende pole pole, msiumie, ke msikose kuja ile siku ya Wednesday ku maombi. Mnasema mimi nitaenda kanisani ule ndugu akisharudia kwabo Kongo. Sasa tutaenda na nyie pole pole juu mko wadhaifu sana. Mnaweza umia, mnasema KULIMUSHI alituumiza, hatutarudia kwa kanisa. Mungu atubariki. Mimi siko Adelaga hapana. Tunasoma Yohane sura 9 na mstari wake wa 31. Jean 9:31. Tunasoma hivi. Nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs, mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté, c'est celui-là qui l'exauce.
Amen. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa akimcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Amina.
Amen. Tuikale. Naongozwa niimbe hii nyimbo mbele tuanze mahubiri. Sijue kama utaijua. Nyimbo za wokovu numero 145.
145.
145. Sijue kama mtaijua. Wanaijua tutatembea nao. Wenye hawajue wataenda wanaungurumia ngurumia mkifua tu. Mungu wangu mkuu, wanijaza mwenye na uzima ukatika wewe. Nina raha moyoni na amani halisi, ninaishi katika ndo ninaishi katika. Sasa ninakusifu wewe Yesu Mwokozi, unakaa rohoni daima, kila nachohitaji wanijaza kwa pendo, wewe yote na mimi si
Kitu wewe yote,
wewe yote na mimi si jina lako ni pendo, kulijua hakika kunafanya safari nyepesi. Mimi mutu dhaifu, ila kwako ni nguvu, niongoze katika safari,
niongoze,
niongoze
katika safari.
Ninapenda nirudilie hiyo juu ile njoo yenye napenda sana. Jina lako ni pendo, kulijua hakika kunafanya safari nyepesi. Mimi mutu dhaifu, ila kwako ni nguvu, niongoze katika safari,
niongoze,
niongoze katika safari. Mbele ya uso wako giza yote yatoka, nuru inaangaza moyoni. Yamepita ya kale, sasa yote ni mapya.
Tumemaliza kusoma neno la Mungu. Nasema hivi: nous savons que Dieu n'exauce point les pécheurs.
Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi,
Mais si quelqu'un l'honore et fait sa volonté,
bali mtu akiwa akimcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake,
c'est celui-là qui l'exauce.
humsikia huyo.
Najua kienye kinafanya mtu kuwa Mkristo, kienye kinafanya mtu kuwa Mkristo ni wakati unamwamini Mungu. Mtu anaweza kuwa mwanamemba wa kanisa na haiko Mkristo. Amen. Si mkweli unasema amen kama unasikia ni kweli. Hapana amen ya fujo. Mtu anaweza kuwa mwanamemba wa kanisa na haiko Mkristo. Mtu anaweza hubiri na haya amini na haiko Mkristo. Mtu anaweza kuwa pasta wa kanisa, kanisa la kweli, na anahubiri kweli, lakini yeye hiyo kweli si ndani yake. Kukuwa Mkristo ni kumwamini Mungu. Na kuamini Mungu maana yake nini? Kuna wakati unaweza sema mimi ninamwamini Mungu, mimi ninamwamini Mungu. Unatembea kidogo hivi, huko unatembea unakuwa kidogo unasema Yesu. Ile haiyakufanya kuwa mwamini. Yesu. Mtu anakusema kidogo, munionee Yesu wangu. Unaweza sema Yesu wangu na hauko mwamini. Kuamini ni kukuwa na uhakika na Mungu.
Amen.
Kuamini ni wakati ndani yako unasikia kitu mle ndani kinakusadikisha ya kwamba Mungu yupo. Amen.
Amen.
Unasikia Mungu yupo. Unaweza anguka mu makosa, unaweza fanya dhambi, unaweza fanya mambo yasiyopendeza, lakini kwenye uko unasema nimeanguka, lakini Mungu iko na jicho la Mungu liko linaniona.
Amen.
Ndiyo. Haiko kusema kama ni juu umekuwa mwamini hawezi anguka mu makosa. Hapana, unaweza anguka tu juu ya hii mili ambayo tunavala, unaweza anguka. Lakini anguko ya mwamini na msioamini haliko sawa. Mwamini yeye atajua nimeanguka, nimefanya makosa, haiko njoo hivi nilipaswa kuwa kulingana na neno la Mungu. Yeye asiyemwamini yeye atasema shida iko wapi? Kama ninakunywa pombe shida iko wapi? Kama nina sharati shida iko wapi? Kama ninapigana shida iko wapi? Anasikia ndani ya moyo wake hamuna hukumu. Kama ninasengenya, ninasema watu, ninawateta, ninasema mabaya ya watu, kumsioamini ndani ya roho yake hamuna shida. Lakini yule mwenye kuamini atakuwa iko anasengenya, lakini dhamiri imemwambia ona mambo yenye unafanya. Mungu iko anakuona, Mungu anakuona. Hii mambo itakusumbua kwa kutengeneza. Ndio maana kuna tofauti ya mwenye kuamini na asiyeamini. Haleluya! Tunafundishwa hivi, wakati mtu ameamini, wakati mtu amempokea Mungu ndani ya roho yake, kitu ya kwanza Roho Mtakatifu anashika ndani ya mwanadamu mwenye kumwamini ni kitu kinachoitwa dhamiri. Kwa Kifaransa wanaita conscience.
Zamiri.
Dhamiri. Hakuna Ukristo bila dhamiri. Tunafundishwa ya kwamba wakati mtu yeye bado kuamini, dhamiri yake inafananishwa na mtu mwenye kulala usingizi. Dhamiri yake inasinzia. Si mnajua mtu mwenye anasinzia? Mtu anasinzia usingizi mzito, kuna Kama alikunywa mvinyo mingi sana anaweza kojoa mkitanda. Sasa huyu mtu anaweza na akakojoe mkitanda na yuko macho? Jibu ni hapana. Mtu anakojoa wakati amelala usingizi sababu hajue mambo inayopitika. Si hivyo? Kama mtu alikula, naona huku kuna chakula mingi, ulikula maharage, ulikula viazi, ulikunywa maziwa, ulifanya mambo, tumbo inafika mpaka hapo. Kisha unaenda lala. Wewe unasinzilia mkiti msalo. Kama ndio sit room, unasinzilia msalo. Tumbo inafika kuisha shida. Tumbo ile ya kula nayo iko inapigana mtumbo, hivi iko inapigana mtumbo. Na watu wote wanakuzunguka pale, lakini wewe unalala usingizi. Wewe sababu haujue kienyewe huko, hauna conscience, hauna zamiri. Hewa itatoka mtumbo. Hata na watu wanakuzunguka, hata na watoto wadogo. Pale haufanye dhambi sababu vitu unavyovifanya haujue. Amen. Lakini ungekuwa uko macho, hata kama unasikia hewa inakuja unasema sitapulizia hapa na watu wako wananisikia. Afadhali nisogee hata mbali kidogo, unajibeba pembeni, kama utanyangula mulu unafanya hivi. Bado unapumzika sababu uko macho. Lakini kama uko usingizi, hautafahamu mgulu hivi. Utapuliza kabisa, kama kitalia, kama kitalia ile haikuone sababu nalala usingizi. Na mtu asiyeamini na msioamini ni vile vile. Msioamini zamiri yake ni yenye kulala. Anafanya mambo hajue, anaweza akatembee uchi, habimwambie kitu. Amen. Unaona mtu anavala anatembea uchi, unaona mwili yake yote iko uchi. Anaweza ua, anakamata upanga anakata kichwa ya mtu hivi, haimwambie kitu. Juu ya nini? Zamiri yake ni yenye kulala. Ndio Biblia inaita conscience souillée, zamiri yenye kuchafuka. Amen.
Amen.
Lakini mtu anapoamini Yesu, wakati umesikia neno la kweli, lile neno likisindikizwa na Roho Mtakatifu, sababu neno na Mungu haviachanaki.
Amen.
Kwenye kuko neno la kweli, na ndio pale Mungu iko. Kwenye hakuna neno, Mungu haiko. Mungu na neno banatembea hivi. Neno likienda ndani ya bahari na Mungu analifuata.
Amen.
Neno likienda ndani ya mwitu na Mungu analifuata. Neno na Mungu bako pamoja. Sasa neno linapoingia ndani yako likisindikizwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaingia mwewe kusudi uamini. Inaomba Roho Mtakatifu anashika hiyo zamiri iliyosinzia, anaitingiza, anailamusha. Na wakati zamiri imelamuka, ndipo pale kunakuwa utofauti ya mwamini na asiyeamini.
Amen.
Zamiri kulamuka ina mafaa gani? Itakutambulisha kutofautisha mazuri na mabaya. Amen.
Amen.
Wakati zamiri ya mtu imelamuka, Roho Mtakatifu ameilamusha. Taisoma hiyo kitu ninayosema msiku zilikuwa mbele. Wakati zamiri imelamuka, pale pale unajua hii ni kitu kibaya, Mkristo hastahili kufanya. Hii ni kitu kizuri, Mkristo inaomba afanye. Amen. Wakati zamiri imelamuka, zamiri njoo itakwambia nguo ya kuvala ya Kikristo na yenye haiko ya Kikristo. Haiko pastor atakwambia usikuwa unaingia kanisani na nguo hiyo, alafu ukimpiga kofi kama haweamini. Si humu mko watu hawaamini. Humu hata mko wadogo hivi, si humu mko hawaamini. Unawaza wote waliobatizwa hapa wote ndio wanaamini. Hivi unaweza kuwa ulibatizwa ulifanya miaka, lakini wenda na hawaamini. Amen. Sasa nikikwambia hii nguo unavala haistahili Mkristo kuvaa, hasa kama unanipiga kofi. Sasa hiyo mimi ndio nikuchokoza.
Kofi haiko minjo mimi nashipiga. Hey, nywele kukisha hivi we mwamini mzima, ukinitemea mate haiko mimi peke njo ninajitemea. Njo maana mtu mwenye kuamini, kama dhamiri ya moyo wako imelamushwa, hiyo dhamiri njo itakwambia saa unataka, saa unalamuka, unakamata nguo unavala, dhamiri inakwambia Kwa mtoto wa Mungu hapana kuvala hivi. Haleluya.
Amen.
Bila mtu kukwambia. Lakini juu ya neno la Mungu linasema inaomba wanawake wavale kwa namna inayofaa. Saa unataka vala, dhamiri inakwambia Unashika kioo, unaangalia hivi. Kuna watu wanavala nguo inamfunga yote inamfunga. Sasa anashika dhamiri inakwambia si unaona, si unaona. Haone kama unavala vibaya. Unatosha hiyo bila hata mtu kukwambia.
Amen. Amen.
Saa unakamata rangi unatapitisha kumdomo. Zamiri nakwambia unaona. Haiko Jezabel njo wa kwanza alijipodoa hivi, imba zikamtekenya. Wewe peke unakamata ile marangi na sio tena kwake. Nani amekupanguza hivyo? Haiko wewe, haiko pasta, haiko mwanadamu. Ni nini? Ni dhamiri. Amen. Wakati muko mezani, muko mnakula chakula, muko nako mnakula ugali. Unajua ugali? Mnakula ugali? Si mko mnajibia, muko watu gani? Mnakula. Kuna na mtu anakula ugali. Kama anakula na mtu mwingine anakata ugali. Tonge yapata
Mkono.
nini? Ni pomme de terre.
Kiazi.
Tonge yapata kiazi, anakata hivi. Sana kata kama ni mtu alishaokoka. Zamiri na mwambie, ba, utaima benze. Anakamata ile tonge, anaikabulia tena mikono hivi. Nani alimwambia aikate? Ni zamiri. Haleluya.
Amen.
Choma. Zamiri ndiyo inaleta utofauti kati ya mwenye kuamini na sia. Unasikia? Mtu anaweza akaingia mu maji ya ubatizo, banakubatiza kwa jina la Yesu Kristo, lakini kama zamiri ya moyo wako haiyawahi kuguswa na neno, wewe ni mpagani tu. Tunaelewana? Mnaelewa? Sasa hiyo zamiri ndio itakwambia hii ni mapenzi ya Mungu. Zamiri inakwambia hii si mapenzi ya Mungu. Zamiri inakwambia acha hii. Zamiri inakwambia fanya hii. Ni zamiri. Zamiri. Na kupitia zamiri ndimo mnatokea utakaso. Hawezi takaswa bila zamiri safi.
Amen.
Sababu mtu mwenye zamiri imelamushwa. Naweza kuwa niko naongea na wewe, mimi nataka sema bongo, nataka kudanganya, zamiri imeniambia nataka sema bongo. Basi kia wakati zamiri imenihukumu pale pale nilitasema bongo, mimi nageuza nyimbo. Niko naongea na ndugu waseme, niko naongea naye, kisha kidogo nataka sema juu ya Adelard. Mimi nataka sema Adelard kwa mabaya, kwa baseme hivi. Zamiri inasema tu zamiri hayo iko stiki. Zamiri na pale pale nilitasema juu ya Adelard, mimi nageuza nyimbo Yesu, Yesu. Ndugu, wewe tuko tunaongea naona kwa ya kuimba. Nini tulikuwa tunasema nini tena? Si ulikuwa unaniambia okay. Zamiri ndio. Amen.
Amen.
Hauyaokoka. Chanzo ya kuokoka inaanzia kuzamiri. Sababu wakati umefanya kitu kisichopendeza, unafanya tendo lisiloambatana na neno la Mungu, zamiri imekwambia hii kitu ni kibaya, ile ndiyo itakupeleka kwenye toba. Bila zamiri hauwezi ukatubu. Amen. Hawezi tubu bila zamiri. Unaweza kuwa huku unaongea na unaikala pamoja na mke wako, unaongea njoo hivi, njoo hivi, njoo hivi, anakuambia uniache wa pale pale, unamshika. Unasema ni zamiri nakwambia ona, si ndio hivi Kaini aliua Abeli, njoo hivi, njoo hivi, na wewe unaachilia mkono hivi, unaachilia. Bibi naye anakuambia niguse tena uone kama uko mwanaume. Zamiri ilishakwambia rudisha mkono pale, mwanaume wa mkono kabambi. Mkono kabambi kama vile ule kijana ule mtoto wa Fema tu. Mwanaume yuko na iko mkono wake iko. Mwanamke ana mkono ya pata. Sasa zamiri imeambia huyu kijana, hata sio fanya angalisho, utaua, utaua sawa Kaini. Anaachilia bibi ase, sio niogope, sio niogope. Hayo uniogope wewe. Wewe usinionee udogo. Mimi nalilishaka benzeni. Wewe hautampiga sababu zamiri imekwambia fanya angalisho. Haleluya. Ndio maana mambo yote, hata kama mnacheka ndio mcheke, haina mbaya. Mambo yote safari ya kwenda kumbingu, kitu ya kwanza ni zamiri kulamuka. Zamiri ndio itakuongoza. Hata unaenda kwenye hakuna kanisa, zamiri itakwambia uko mumungini kwa hakuna kanisa, lakini ujue kama wewe ni Mkristo. Wakati wengine wanafanya hivi, zamiri inakwambia wewe hapana, hapana kufanya hivi, wewe ni Mkristo. Zamiri. Haleluya. Hauwezi kuwa Mkristo wakati yote hauamini kama Mungu yupo. Kristo kinapaswa kukuaminisha kama Mungu yupo. Kila tendo unalolifanya kama ulishaokoka, zamiri itakwambia hakuna mtu anakuona, pasta hakuoni, fulani hakuoni, fulani hakuoni, lakini jicho la Bwana liko linakuona. Zamiri inakwambia acha, acha, acha. Zamiri. Tuko pamoja kanisa? Mwache tusome hiyo andiko. Tusome Zaburi 139. Psalm 139.
139.
Mwache tutafute hiyo andiko. Ukiona mtu mwenye hana zamiri, uko mwamini ulibatiziwaka, unakunywa pombe, unaanza Monday mpaka Sunday unakunywa pombe, Mkristo mzima, na haikwambie kitu. Hata kama balikubatiza mjina la Yesu Kristo, balikuloweka njoo, haukubatizwa, haukubatizwa. Sababu ubatizo ni jibu ya zamiri, haukubatizwa. Zaburi 139 inasema,
139.
kuanzia mstari wa kwanza, wewe soma kwa kukomboa muda.
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Aha, Bwana anakujua, anakuchunguza na anakujua. Endelea.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Si ni amen?
Amen.
Aha. Wewe Mungu hajua wakati unaketi na wakati unaondoka. Wewe Mungu hajuake. Sawa unaenda sharati, Mungu hajuake. Wakati unaiba vitu ya watu, Mungu hajuake basi. Si anajua. Wewe unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Aha.
Umelifahamu wazo langu tokea mbali.
Ndiyo. Endelea, endelea.
Kwenda kwangu na kulala kwangu, umeelewa na njia zangu zote.
Aha. Aha.
Maana hamna neno ulimi wangu usilojua kabisa kwa Bwana.
Aha.
Umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
Mhm. Mhm.
Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadiriki ziwe kuyafikia.
Mm. Mm.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Mhm. Ah, niende wapi kwenye hautaniona? Ehe.
Niende wapi niukimbie uso wako?
Aha.
Kama ningepanda mbinguni, wewe upo.
Niende mbinguni, wewe uko kule. Eh.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe upo.
Eh. Aha.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika.
Mhm. Aha. Aha.
Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingegeuka usiku, giza nalo ni nuru kwako.
Ah. Mm. Mm.
Amen.
Kwa kwako wewe Mungu giza na nuru ni sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Haleluya.
Amen.
Hasa nitajificha wapi bali ya uso wako? Hata mwanadamu hanioni, lakini wewe Bwana unaniona. Kama hiyo kitu iko ndani yako, ujue kama uliokoka. Unaweza kuwa mdhaifu, unaweza anguka mu makosa, me ukisikia hiyo kitu iko inakuhukumu, ujue kama Mungu anakupenda. Niende wapi mbali ya uso? Nikijifunika giza kwako e Bwana, giza na nuru ni sawa sawa. Niende kuzimuni, uko kule. Niende mbinguni juu, uko kule. Niende wapi mbali ya uso wako? Unaona, unapofikia hapo, hiyo ni dhamiri. Dhamiri. Pasipo dhamiri hauwezi ukatubu dhambi, hauwezi. Tubu dhambi ni jibu ya dhamiri. Mtu asiyeamini yeye anajua kama hivi ninafanya usherati, hakuna mtu ananiona, mimi nitaendelea hivi, hakuna shida, jua hakuna mtu ananiona. Wewe utatubu wakati wanakubamba hiyo, si ulikuwa unakatalaka, si wewe oh, Mungu anihurumie. Mtu anaweza lia na hana mozambi. Kuna watu wakati ya kutubu anakuja Yesu. Sasa hii muda yote ulikuwa unafanya makosa, hawakukuona, haukutubu. Leo wamekushika, Mungu anihurumie, kanisa mnihurumie. Bongo, hatuna lia machozi, unalia sababu wamekushika. Kumbe hawangekushika haungetengeneza, haungetubu. Ni kusema dhamiri ya moyo wako ingali inalala. Tuko pamoja? Amen. Unaona, kuna mawakati wanapitisha kitunga ya sadaka. Unaona? Ya kweli toa sadaka kwa Mungu wako aliyoko. Unaona hawa watu yote wakiona mimi mtu wa kazi natumika, na leo mwisho ya mwezi waone mimi siweke mkono hivi, si watasema kama mimi niko mpagani. Unagusa tu hivi, kumbe hakuna kitu naleta. Haya hiyo atie hivi. Bongo, bongo. Zamiri ya moyo inakwambia ba, hauna haya kudanganya Mungu. Hiyo ni jibu ya zamiri. Mwenye zamiri ya moyo wake ingali inalala usingizi, hajali. Kumbe na hii kutoa sadaka na hii kutoa 1/10 nayo ni jibu ya nini? Ya zamiri. Amen.
Ninayoyatenda hata watu hawanione, mambo ninayoyatenda kwa umbali, hakuna mtu anajua vile ninafanya, lakini kama uliokoka, zamiri ya moyo, kama Bwana Yesu Roho Mtakatifu aliingia akailamusha, utasema watu hawanijue, hawajue ninayoifanya, lakini Mungu anajua. Hiyo ni jibu ya nini? Ya zamiri. Ndio maana Biblia inatuambia katika Zaburi 14 ya kwamba mpumbavu ni yule mwenye kusema Mungu hayupo. Pumbavu haiko hapa babenda bazimu. Pumbavu ni mtu yeyote mwenye hakubali kama Mungu yupo. Unaona? Yule ndiye pumbavu. Zaburi 14 mstari wa kwanza. L'insensé dit en son cœur, il n'y a point de Dieu.
Mpumbavu anasema moyoni mwake, hakuna Mungu.
Endelea.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Okay. Wachia pale. Mtu yeyote anayesema moyoni mwake kama hakuna Mungu, huyu ni mpumbavu. Siseme kama uko pumbavu. Siseme kama uko. Siseme kama uko pumbavu. Siseme kama uko pumbavu. Siseme mtu pumbavu. Lakini we peke kwa moyo wako ujiambie hivi, mimi uko pumbavu. Mwenye Mungu anaita mpumbavu ni yule anayesema Mungu. Kumbe acha nifanye vile mimi napenda, sababu Mungu hayupo. Siku mimi nakufa na mambo inaishia pale. Wewe Mungu anakuita pumbavu. Pumbavu, insensé.
Mpumbavu, mwenda wazimu.
Hauna akili, kumwenda wazimu, huo pumbavu. Mwenye anasema Mungu hayuko ni pumbavu. Kuna na mwenye anaweza isema kwa kino, Mungu iko, Mungu iko, Mungu iko, Mungu iko. Usije ukule pesa ya huyu, ukule pesa ya huyu, ukule pesa. Mungu iko, Mungu iko, lakini ni upumbavu. Tukamate mfano. Hapana mfano, lakini tuseme zambi ni zambi. Zambi ni nini? Zambi ni kuasi neno la Mungu, si ndio zambi? Kuasi neno la Mungu si ndio zambi? Kufanya kitu kinyume ya neno la Mungu si ndio zambi? Amen. Ndio zambi. Sasa mwache niwaulize. Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa watu wote. Atakayeamini na kubatiziwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Mnifuate vizuri, sivyo? Sasa wakati mie KULIMUSHI, mimi naingia kubarabara, mimi naanza hubiri, mwamini Yesu ni Mungu, mwamini Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafanya nini? Watu ndio asu unabatizaka watu ngapi? Nendeni ulimwenguni kote muhubiri habari njema kwa watu wote. Mtu akishaamini wanamfanyaka nini? Si ni kumubatiza? Hasa kule barabarani unabatiza wangapi? Na ukisha wabatiza unababebaka wapi? Andiko njoo. Kuna watu wengine ni wapumbavu. Ni wapumbavu. Zaburi 50. Akose ile 50 njoo na mimi najua Kiswahili ya hiyo. Zaburi 50 mstari wa 5. Mstari wa 5 inasema, rassemblez-moi mes fidèles qui ont fait alliance avec moi par les sacrifices. Soma.
Nikusanyie waaminifu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu.
Aha. Haone kama mwi Nairobi kama njoo wapi huko. Wakati wewe Adelari unaenda barabarani, unaenda hubiri, unaenda Evangelisation, si hivyo? Wakati Elia anaenda hubiri hadharani, wakati Rafaeli anaenda hubiri hadharani, wakati Enoki anaenda hubiri hadharani, ile ni kusema wale watu unaohubiri hadharani, atakaye amini utamfanya nini? Utambatiza, sivyo? Na wakati amebatiziwa, Mungu anasema munikusanyie, munikusanyie, munikusanyie. Si walete basi hapo, leta hapo sasa. Mnaelewa?
Amen.
Mnaelewa nini nasema?
Amen.
Hawezi kuwa unaenda unazurura tu mwingine, hey Yesu ni Bwana, hey muamini Yesu, hey muamini Yesu. Sasa ulibatiza wangapi? Nendeni ulimwenguni kote muhubiri habari njema kwa watu wote. Mwa wale watu wenyewe mnahubiri habari njema, kunapaswa kuwa wenyewe wataamini, sivyo? Na wale wanaoamini mnawabatiza, na wakati wanabatiziwa inaomba kuwakusanya fasi moja, si ndio maandiko ile? Lakini wewe huku unaenda unazerera tu, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, mimi mwinjilisti, mimi mwinjilisti, maana unakuombea wagonjwa, mwisho unapitisha kama ni sachet, mnaita nini? Sachet ka mkoba haka unapitisha kama mfuko, wale mtoe sadaka, toa, toa, toa sadaka kwa Mungu, toa kusudi kazi ya Mungu iendelee. Sasa hii sadaka wanatoa, Biblia inasema mulete sadaka na zaka wapi? Wapi? Ni mnyumba ya Mungu. Hii mkoba yako njoo nyumba. Wewe atia mndani, lakini unatia mfuko yako na hakuna hata na mtu mmoja unabatiza. Unahubiri mwaka mzima hawiyabatizaka na mtu mmoja. Unahubiri mwaka mzima hawiyaletaka watu. Biblia inasema rassemblez-moi, rassemblez, munikusanyie watakatifu wale waliofanya zabihu pamoja na.
Nikusanyie.
Haleluya!
Amen.
Zamiri ya moyo safi. Zamiri njoo Ukristo. Toto ya Mungu anapaswa amini kama Mungu yupo. Ile njoo kuamini. Mimi nafanya vitu mkiza, ninafanyia mambo mbali, lakini hata hakuna mtu ananiona. Jicho la Bwana ananiona. Mimi naweza danganya watu, jicho la Bwana linaniona. Na kila jambo unalolitenda, Roho Mungu anapaswa kukuonyesha mazuri na mabaya. Mungu ni kwa mazuri, Mungu haiko kwa mabaya. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Sasa unapoamini kama Mungu yupo, saa ngapi hiyo kanisa? Sasa nenda. Ha? Nilishavukisha. Ongeza ingine kazi nyingine. Wakati unaamini kama Mungu yupo, tuingie sasa mkilindi ya mahubiri yetu. Mungu, Biblia kwa Kifaransa, si kwa Kifaransa tunamuita le Dieu tout puissant.
Mungu mwenye nguvu zote.
Mungu mwenye uweza yote.
Amen.
Hakuna kitu kinamshinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu iko tout puissant. Mungu iko mwenye mamlaka yote, mwenye uweza yote.
Amen.
Anaponya magonjwa. Mungu anafanya masikini, anaweza kumuinua, anamfanya kuwa tajiri. Mungu anakamata mwanamke mwenye hazale, Mungu anamweka vitu vya lazima mwili, anachukua mimba. Haleluya. Mungu yeye ni mwenye uwezo, ni mwenye uwezo. Unaweza kuwa binti, unasema sasa nimefikia umri ya kuolewa. Sasa mimi sitashipatia Bwana kama vile ulimwengu wanafanya. Mungu nitafutie mume, nitafutie mume, sababu maandiko inasema na ndoa iheshimike na watu yote. Wewe hautaenda unafanya manyanga manyanga, unajua Mungu nitafutie mume, nitafutie mume, mume mwenye nitaikala naye, mume mwenye atanitawala, mume mwenye atanivika, mume mwenye atanihemelea chakula, mume nitafutie mume. Wewe ukiamini ya kwamba Mungu ni mwenye uwezo, donc le Dieu tout puissant, ni mwenye mamlaka yote, Yote Mungu hashindwaki.
Mwenye uwezo wote.
Na nitapiga magoti Mungu mpaka aniletee mume. Mwache niwapatie ushuhuda. Huko kwetu Kukongo kuna dada mmoja wa kanisa la Kongolo. Ule dada akaambia baba yake, mie hata we presidenti anakuya anataka nioa, sitamkubali. Hata akupatie magari sitakubali. Dada ule alikuwa anaambia baba yake, babake neni, akaambia baba yake, mie mume mwenye atanitoshaka hapa mwatanioa, inaomba awe mhubiri, mhubiri wa ujumbe, tena awe mhubiri mwenye kujua kupiga kitaa sawa hivi. Asikuwe mhubiri tu, lakini nawe mwenye kujua kupiga kitaa. Akaeleza baba yake, akaeleza mchungaji wake, akaeleza mama yake, mimi sitaolewa kama siyapata mume mwenye mhubiri wa ujumbe na mwenye kujua kupiga kitaa. Mwaka imepita, hakuna. Baliana wanakuya dada inaongoza kuoa, anasema Ndugu anaenda kwa mchungaji, mimi napenda nioe dada fulani. Mchungaji anasema wewe hapana. Dada amebakia, mwaka ingine inapita, mwaka ya tatu inapita, na mabinti badogo kuyeye wanaanza olewa olewa, yeye iko tu mpaka pale. Amekomala kweli, amekomala, anakuwa sawa mama japo angali binti. Batu wanakuya mchumbia, anasema Sasa ukakuyaka ndugu moya anatoka kwenye kusanyiko lingine anaenda Kongolo kwenye ule binti ule mhubiri anaenda hubiri kule. Njiani wakamkule ku train. Bakamubeba vitu yote, bamwizi bakabeba vyote vyote vyote, sakochi yote bakabeba. Ndugu akafika Kongolo hana kitu, iko tu mpaka hivi. Kuingia kwa pasta anamwambia njoo hivi nipia hubiri huku, amenibeba vitu yote. Na nilikuja na nusu ya pesa. Nilipenda mui kanisa njo kwenye nipate binti wa kuoa, sababu bana mke banatoka mui kanisa banakuwa kule kwetu, bana tabia nzuri sana, tunawapenda. Ndipo pale na mimi nilisema na mimi hapa kwako njo nitatafutia mwanamke. Sasa bameniiba vitu yote, sina kitu. Pastor anamwambia kama walikuwewa na Biblia na walikuwewa na Roho Mtakatifu, hapana. Walikuwewa na huduma, hapana. Kamata Biblia yangu ndio. Ali, twende hubiria ndani. Ndugu anaingia ukanisa. Anapanda, anashukuru, anasema mpokee salamu za kanisa letu, mpokee salamu za mchungaji wetu. Mimi sina jamaa, ningali kapera, sina salamu ya mke wangu, sina ai, niko kapera, lakini roho yangu mlisha kwa mawazo ya kuoa. Sasa mbele nianze mahubiri, nataka nimsifu Mungu kuona walinibeba vitu yote, lakini waliniachia uhai. Nataka nimsifu Mungu. Anaenda nipatie hiyo kitari, anamupa, anakamata, acha hiyo mimi sijui hii. Anakamata kitari, ta la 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 la. Juu kuna watu wanapiga kitari ni kutuli tuli tuli tu tuli tuli na habijui. Sasa kuna wale wengine yeye anakisemesha kitari inaongea kabisa. Ndugu anasemesha kitari, kanisa yote ikaingia upako, anapika kitari, batu yote wakafurahi. Kwenye ule binti iko anasema bwana wangu, kwenye pasta iko anasema bwana yake na fulani huyu, kwenye baba ya binti iko anasema bwana yake na binti yangu huyu. Ndugu anapanda sasa, anahubiri, anahubiri kweli. Mnajua kuhubiri naye inapishana.
Na watu wanahubiri na hakutumwa. Mekuko mwingine kama ni mhubiri kweli, unasikia ndiyo hapa ni Mungu amesema ndani ya mwanadamu. Juu huduma ni Mungu anasema mumutu.
Amen.
Kuko wengine wanavitunga tunga tu, anatunga tunga tu, anakunguta kunguta tu, kushisimama simama hapo. Sawa, anakuuliza sasa ule mhubiri biko achana. Ndio pastor alitukatazaka tusikwe tunauliza uliza. Lakini hakuna kitu ninaona pale. Iko na sauti kweli. Anajua tokota kweli. Lakini wakati wamesikia mahubiri ya ule ndugu wanasema kweli huyu ndugu ni mhubiri. Wakati wanaingia huku kukwaya wanaona huyu ndugu anajua piga gitari. Yai. Mwenye anasema alikuya na mali kuya kutafuta mwanamke lakini baliiba. Binti anasema baliiba lakini njoo huyu. Baba ya binti anasema njoo huyu. Imani haikuwa kiamo ndio na hapana. Imani ni ndio. Haleluya. Maneno ya Mungu haina mambo ya kubahatisha. Maneno ya Mungu ni hakika. Kisha siku kidogo ule ndugu anaambia mchungaji, sasa kuna tena kisi. Naona hapa kwako kuna wabinti. Pastor anamwambia, bo, sasa tufanye hivi. Nitaita wabinti wote wenye wako katika hii kanisa, juu ni wengi. Niwaambie siku ya yenga saa hivi leo, kisha makusanyiko watabaki, nitazungumza na wao. Na wewe utabaki. Utakuwa kama vile diakoni. Wewe unapita pita hivi uone kwa sababu huko nalamusha beba na zuba na huko natupa licho uone. Akazunguka, akazunguka, anaona, hakuona mtu. Mkusanyiko ikaisha, wakarudia. Pastor akamuuliza, uliona? Anasema Kumbe ule binti, imani ni mtu kuwa na uhakika. Ule binti wakati pastor alisema mabinti batabakia na wajane, juu mjane na anaweza olewa. Ule binti akajua, mimi najua bana nitafuta, lakini sitabakia, mimi naenda mpaka nione uhakika ya mambo. Kuamini ni uhakika na Mungu. Pastor anasema ni kweli haukuona, sababu mimi najua haukuona. Juu pastor alijua kama ule binti haipo. Siku fulani wa binti tena wabakie, mazungumzo nilikuwa nao haikuishi. Ule binti akasema na mimi nitaingia sasa, na sitaikala kukiti ya mbele kusudi wanione, nitaikala katikati ya watu. Ule mhubiri anapita tena, si njoo diakoni kwa anaenda analamusha watu, anaangalia. Alipokutanisha macho na ule binti, anaangalia hivi, mhubiri anacheka, binti naye anacheka. Nikwambie, mliona ni ule mwenye alikuwa hivi, alikuwa anavala ba hata hauna mali, ule ni bibi yako. Ule binti alisema ataolewaka mpaka na mwanaume mhubiri mwenye kujua kupiga gitaa. Ile njoo seanaki. Sie wanadamu njo tunashikia mo ya kuamini, unashikia mo kuamini na hauamini. Lakini kama Mungu alikuweka mo kuamini, kwa Mungu hakuna kisichowezekana. Haleluya. Njo kwa maana kama unaamini Yesu, isingia mtumbu ya mama yako, Mungu alijua kama utaamini yako. Mungu alikutayarisha. Na wakati neno la Mungu linahubiriwa, wewe unasikia hii ni yangu, hii ni yangu. Haleluya. Mtoto wa Mungu pa kuchagua kanisa pa kukusanyikia, hata angalia majengo, hata angalia ngoma, hata angalia matajiri bebabo kanisani, anasikia neno.
Anasema njoo hii, njoo hii, njoo hii na njoo basi.
Amen.
Amen. Njoo pale kama mweye muko imani, unaamini kama Mungu yupo. Biblia inatuambia katika Waebrania 11, twende kwa kufunga, tutaendelesha msiku zijazo kama ni mapenzi yake. Waebrania 11. Inaomba uwe na uhakika na Mungu. Kama unakuya kanisani unajua mwenye ataniandika present, sijui mnasema nini. Mwenye ataniandika present ni Mungu. Sitaenda kanisani kusudi pastor anione. Siende kanisani kusudi fulani anione. Ninaenda kusudi nitimize neno la Mungu. Mungu njo mwenye atanilipa. Haleluya! Ile njo kuamini. Kitu yote unaifanya hauifanye kwa sifa za mwanadamu, unafanya ni kwa sifa za Bwana.
Amen.
Ile njo kuamini, kuwa na uhakika na Mungu. Ninatoa sadaka, sitoe juu ya mwanadamu, ninatolea Mungu. Ninaimba mkwaya, siimbe juu ya kupendeza mwanadamu. Ninasikia hiyo kitu Mungu aliweka ndani yangu, acha niitimize. Haleluya!
Amen.
Leo ni siku ya makusanyiko, ninaenda kusanyika, ninaacha vingine vyote, ninaenda kwa sifa na kwa utukufu wa Bwana, sababu ninajua kenye Mungu atanipa. Kenye Mkristo anafanyaka ni kwa sifa za Bwana. Amen. Ninaenda tengeneza maskani, ninaenda tengeneza kanisa, ninaenda panga viti, ninaenda kuopa, haiko njo banipatie pesa, ninavifanya kwa sifa za Bwana.
Amen.
Ndiyo, ndiyo, ninaenda tengeneza choo, nisukule, nisafishe choo, watakatifu wa Mungu waingie mchoo na iko safi. Haiko njo banipatie pesa, mimi ninaifanya kwa sifa na kwa utukufu wa Bwana. Mungu ni muweza vyote. Mwanadamu anaweza shindwa kukulipa na Mungu anakulipa tena zaidi.
Amen.
Yale yote inaomba kitu moya, ni imani. Imani, uwe na uhakika na Mungu na ujue Mungu hashindwe. Mungu ni muweza vyote. Imani, imani. Kama una imani, Mungu amelamusha dhamiri ya moyo wako. Biblia inatuambia chochote mtakachoomba kwa imani, muamini ya kwamba mumekipewa na mtaona kinatimilika. Haleluya! Mungu hashindi. Njoo watu hawajue omba. Unaomba na mashaka, unaomba na huko unasema unaweza ona hii vitu Mungu anasema sasa we mtu wa nia mbili, nitakufalia nini? Vitu vinakufa bure. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Mungu anamshe dhamiri ya mioyo yetu. Mahali ambapo we na mimi tulianguka, Roho Mtakatifu akufunulia akwambie hapa uliacha neno la Mungu wakati ingali. Bwana angali kwenye kiti cha rehema, ungali utaweza piga magoti na Mungu anakusamehe kama unatubu kwa kweli, sababu na toba nayo kusudi Mungu aitike toba yako, nayo ni kwa imani.
Amen.
Ndiyo, nayo ni imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Oh, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas.
Amen. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Turuke mstari wa 6. Oh, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent.
Amen. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu Lazima aamini ya kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Je, kanisa la Bwana, mnaamini kama Mungu yupo?
Amen.
Mnaiamini kwa kweli? Mnaamini kama Mungu ni muweza vyote? Amen.
Amen.
Mnaamini Mungu hashindwe na kitu. Kenye kinashinda mwanadamu, mnaamini Mungu anakiweza?
Amen.
Unaamini Mungu anaweza kukuinua?
Amen.
Hata uko masikini, Mungu anaweza kukufanya tajiri. Uko mgonjwa, Mungu anaweza kukuponya. Hiyo ndiyo imani.
Amen.
Ninaamini. Ninaamini. Ninaamini hata maadui wananifuata, banapanga juu yangu, wananiweka katikati, wananizingatia. Lakini kwa jina la Yesu Kristo, kulingana na Zaburi 118, kwa jina la Yesu Kristo hao wote wasambaze.
Amen.